Na ndio maana mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kamwambie Daktari Samia Suluhu Hassan alale usingizi. Na kwa nini alale usingizi? Ukiona viongozi wakubwa wameishiwa hoja, wanamtaja Makonda mkuu wa mkoa wakati wao ni viongozi wa kitaifa, jua kuna mahala wamekwama. Sasa mimi hapa nilipofikia, kiwango nilichokifikia, unaweza ukasema lolote lile. Na kwa sababu pale msalabani Yesu alikufa akamwaga damu yake na akanitakasa, hunikamati, hunikamati, hunikamati. Kwa hiyo mimi ninachofanya tu, wakisema ya kwao na iangalia damu ya Yesu, tena damu inayonena mema kuliko maneno yao. Naomba tena kamwambie Daktari Samia alale usingizi. Wacha wote wahamie kwangu, uwezo ninao, sababu ninazo, na nia za kupambana nao kumpa nafasi Daktari Samia afanye kazi njema kwa Tanzania ninayo. Kwa hiyo alale usingizi tu. Leo tumekutembeza, na ndio maana nyinyi mtakumbuka tulivyoenda pale Monduli katika miaka 40 ya kumbukizi ya kifo cha mzee wetu hayati Moringe Sokoine. Nilimuomba Mheshimiwa Rais barabara. Akaja Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa mgeni rasmi kwenye Mei Mosi, nilimuomba barabara. Waziri Mchengerwa kila mara namuomba barabara. Na juzi akaniambia, kwa kuwa umepiga kelele juu ya barabara, namuita bosi wao mkubwa wa TARURA awepo kwenye mkutano wangu ili nikitoa maelekezo anatekeleza papo hapo. Na leo yuko hapa kusikiliza maelekezo ya waziri. Kwa nini muomba barabara? Niligundua mna muda mwingi sana mmeupoteza. Kwanza, viongozi wenu hawana mahusiano mazuri na viongozi wenzao, kiasi cha kwamba hata mkiomba jambo hampewi. La pili, mmetanguliza sana siasa za majungu, kiasi kwamba ukichukua majungu, mahusiano mabovu, ukachanganya na ushirikina, mtapata barabara kweli hapo? Mchengerwa oye! Samia oye! Sasa unakuta viongozi kutwa wanatengenezeana ajali, kutwa majungu, shoti za kutosha, hamwezi kupata maendeleo. Na mimi nimewaambia waziri wangu Mchengerwa, meya huyu wa jiji na wenye viti hawa, nimekaa nao vikao, nikawaambia ninataka wawe na mamlaka kamili kama ambavyo sheria imetutaka tuwawezeshe serikali za mitaa, kwa sababu local government ndio hawa meya na madiwani ndio wawakilishi wananchi wakishirikiana na mbunge. Sasa unakuta wakikaa kwenye vikao vyao wakiamua, anatokea mtu mmoja tu aliyekula makanda anasema hicho mlichokiamua hakifanyiki. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wanywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani haya wananchi hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka, pesa haitaibiwa. Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza na leo unafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji. Lakini sambamba na hilo, nina kila sababu ya kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa mfano. Umekutana na viongozi wote, sio mkuu wa mkoa mmoja mmoja nchi nzima, sio mkuu wa wilaya mmoja mmoja nchi nzima, sio mkurugenzi mmoja, Mpaka madasi umekutana nao wa nchi nzima mmoja mmoja. Na sisi tumeamua kuchukua mfano wako kushuka nao chini. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wengine ambao mna hofu za uchaguzi, mkituona tunakutana na watendaji au madiwani, msihofu kwamba ni kampeni, ni maelekezo ya Mchengerwa. Na kuna watu wana kihoro, wakiona unafanya kazi kama mimi nina majibu mangapi, mara huku mara kule. Nimepewa kazi na Daktari Samia kuwa mkuu wa mkoa, niacheni nifanye kazi yangu ile niliyokula kiapo.